Kwa raha tunazozipata. Mpira unaguswa, mpira unafika, hakuna dead ball. Shot on target ikitokea ni kwa bahati mbaya, na hiyo bahati mbaya yenyewe wanaijua alichokuwa anakifanya uwanjani.
Wakati mnachelewa kupata goli, sababu tumeona goli lenu mmefika kupata baadaye kabla ya kipindi cha kwanza kuisha, ulikuwa katika hali gani kama shabiki, yani umekaa jukwaani?
Anko, hii Yanga bwana, lazima ucheze mpira wa kujihami. Yaani kwamba na Mungu asingeweza rais kusema eti wajibane au wafunguke sana. Yanga ni hatari, ni Black Mambas. Yaani yule ni Black Mambas, Black Snakes wote, yani tunawapiga kote kote. Mpira una njia zake, mpira sio kukurupuka. Tulikuwa tunajua lazima tutashinda tu, kwa sababu mpira una njia, kwamba mwalimu anavyoona mpira hautembei, lazima awaite, awaelekeze. Kwa hiyo sisi yetu ni subra na subra imelipa.
Toa neno kwa viongozi na benchi lote la fundi la Yanga na wachezaji pia.
Kwanza tunaendelea kuwaombea dua, maadui ni wengi, wachawi ni wengi sana. Tusije tukashangaa mara huko viongozi wamegombana kumbe wamelogwa. Mwenyezi Mungu aendelee kuwafunika na nuru yake na mwanga wake uendelee kuwa nao. Kingine tuko nao bega kwa bega. Insha Allah Mwenyezi Mungu atawajalia. Alafu tuko hapa na mzee wa facts.
Huyu brother tukutana naye muda ule tulikuwa live, akasema leo ushindi lazima. Umelizika na performance ambayo timu yako imeonyesha?
Yes, kwanza kabla sijajibu, unajua nampika. Yes, ni mwanafunzi wangu. Unajua unapopewa talanta kama hizi za unajua mimi sasa hivi ni mchambuzi wa redio mbili hapa nchini, lakini pia ni afisa habari, lakini pia ni mshabiki na mwanachama wa Yanga. Kwa hiyo kofia ni nyingi. Kwa hiyo kuna muda lazima utafute watu wapya ambao wanaweza kuzungumza. Na kama tulivyosema kwamba wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Umeona the way anaanza kufuata zile fact zangu. Okay, so far tukirudi katika mchezo, mchezo ulikuwa mzuri sana. Tumeweza kupata magoli mawili, magoli ambayo yameenda kutusababishia kupata pointi 59 nafikiri sasa hivi. Yes, kwa hiyo zimebaki mechi takriban kama 8 kwenda kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo credit kwa wachezaji wote ambao wameweza kucheza vizuri, lakini pia kwa Profesa Nabi umeona zile sababu alizozifanya. Musonda ameweza kuingia katika mfumo vizuri, ni mchezaji ambaye anakuja kumsaidia namba 3 yake ambaye leo alikuwa anacheza Kibwana, lakini the way umemuona Sure Boy, mzee wa long pass, kiungo Iniesta napenda kumuita hivyo, lakini wachezaji wote wameenda kucheza vizuri. Stefan Kiazizi ni kama mvinyo, kadri siku unavyozidi kwenda Stefan Kiazizi anazidi kuonyesha ubora wake, kwa nini katoka Burkina Faso kuja kucheza soka la.
Soka la Bongo.
Yes.
Jamani, iko hivi. Niseme siseme?
Sema.
Kwenye hii dunia soka la mpira, ukiacha siasa za mpira, ukijua mpira, ukiongea facts za mpira, kuna ladha fulani unapata. Kuna energy unaiget. Mpira ni starehe, mpira sio kuropoka.
Kwa credit.
Tuwakumbushe, kumfananisha Fiston Kalala Mayele na Baleke ni dhambi.
Yes.
Ni nini?
Ni dhambi.
Anaongea.
Na mbingu zitatetema zikiwashtaki. Jamani hivyo. Alafu kuna mtu anaitwa Stefan Aziz Ki. Kumfananisha na Chama.
Mguu wa kushoto dhahabu, mguu wa kulia pesa.
Wanaelewa ila dharau. Kumfananisha na Chama. Aziz Ki kaingia Yanga moja kwa moja, ameingia kwenye mfumo wa kocha. Lakini Chama kocha kaingia kaona madhaifu. Lakini kakubali kaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti. Wamwache Aziz Ki, Mwenyezi Mungu akazidi kumpa huo mguu wa kushoto, dhahabu ziendelee, zimiminike insha Allah, tukapate kilicho bora kutoka kwake. Katika mguu wake najua atazaliwa Aziz Ki 100 katika soka la Tanzania.
Mimi nakushukuru sana afisa habari ya wajayo wa klabu ya Yanga Princess. Dada, ongea neno basi.
Umeona malkia wa Yanga.
Malkia hapo.
Ongea neno, ushindi wa leo dhidi ya Namungo.
Yes.
Sisi leo tumefurahi, tumepata pointi 3. Yaani kikubwa alikuwa anategemea pointi 3 kutoka kwa wanayanga, wananchi. Tumetakata pointi 3, kwa hiyo sisi tunaendelea kukaa kileleni. Wengine watakuwa tu mikia kwa sababu hamna kazi yote wanaofanya. Watu sindikiza.
Na wenyewe wanasema wanataka ubingwa, maana jana wameshinda hapa jana magoli matatu. Wanasema ubingwa wanaupambania kwa jasho na damu.
Sasa ubingwa gani?
Wa ligi kuu NBC.
Ligi kuu gani? Sasa mpaka tufungwe au mpaka tu draw tupate gap kidogo kama pointi 1 ndo wataka, haiwezekani.
Na mna mchezo nao.
Wao mwezi wa 4 tarehe 16. Yaani hata sisi unaongea nini?
Tuwakumbushe Yanga sasa hivi.
Yaani mimi nitakuja kuwapiga vibaya mno.
Yanga sasa hivi, Afsa njoo. Yanga sasa hivi ni maneno kidogo.
Nasemaje?
Ehe.
Nasemaje?
Ehe.
Maneno kidogo, maneno kidogo, GSM.
Pesa mingi. Pesa mingi. Dela Boss GSM.
Mr. President, muishi mkifa muozi.
Yes, alafu kwanza kuna swala moja ambalo hatujazungumza. Njoo, njoo, njoo. Unajua kuna swala moja ambalo unajua hapa katikati wiki hii ilikuwa wiki nzito sana. Umeona the way President Engineer Hersi Said amehangaika kutafutia mikataba minono, lakini kuna misunderstandings zimetokea. Lakini kuna baadhi ya wachambuzi, unajua sasa hivi Tanzania ni nchi ya uhuru, kwa kila mtu anazungumza anavyoweza.
Wachambuzi wanaoendeshwa na upepo wa siasa za mpira na sio fact of football.
Yes, wamekuwa wakizungumza mabaya sana kwamba kama Yanga tunakosea, kuna mwingine adiriki kusema mpaka tumfukuze CEO wetu. Kwa hiyo ni maneno ambayo kama sisi washabiki natuuzi, kwa sababu mtu kama huyu Engineer Hersi ameweza kufanya kazi kubwa sana. Umeona the way miaka miwili ya Yanga, lakini sasa hivi ligi yetu imeweza kupanda thamani. Sasa hivi ni nafasi ya 5. Ina maana kama tutaendelea kuwasupport vizuri, miaka miwili mingine mbele, naweza ligi yetu ikafika hata kwenye nafasi 3 bora. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kumshukuru sana Engineer Hersi na tumwambie kwamba Engineer Hersi, adui unayemweza usimwachie Mungu, tuachie sisi mashabiki tunaweza kupambana nao. GSM atabaki kuwa GSM, ametuletea mkataba mzuri. Ndani ya mechi 3 tumeenda kusaini mkataba 1.5 billion.
The boss.
Kwa hiyo unaangalia ni aina gani ya kiongozi ambaye anataka kututoa hapa kutupeleka sehemu nyingine.
Mechi sita.
Yes, ndani ya mechi 6 tumeenda kusaini 1.5 billion.
Mechi sita.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru tena, aendelee kupambana. Najua mambo yanakuwa ni mengi, maadui ni wengi, lakini tuko pamoja.